نحمده ونستعينه ونستغفره. أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، فقد فاز المتقون. Watukufu Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, nikuhusieni kumcha Allah tabaraka wa taala na vile vile kuhusia nafsi yangu jambo zima hilo la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hapo ndipo kuna mafanikio hapa duniani leo na kesho akhera. Watukufu Islam, leo maudhui yetu ikiwa man kana lahu kathiru dhunub, man kana lahu kathiru dhunub falyaltazim hadhihi dua, yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye dhambi nyingi basi nashikamane na dua hii. Man kana lahu kathiru dhunub falyaltazim hadha dua, yule atakayekuwa ana dhambi nyingi na shikamane na dua hii ambayo tutaisoma leo katika hutuba yetu hii ya Jumaa, na ikiwa ni hutuba itakayokuwa fupi kabisa kwa sababu ya maana kubwa itakayokuwa ndani yake. Man kana lahu kathiru dhunub, yule ambaye kwamba atakuwa ana wingi wa makosa, wingi wa madhambi, asikate tamaa kwa Allah tabaraka wa taala, asikate tamaa kwa Allah tabaraka wa taala. Falyajib alayhi an yaltazima bihadha dua, itakuwa sasa ni wajibu kwake yeye kushikamana na dua hii ambayo kwamba tutaenda kuisoma. Hadithun akhrajahu al-Imam an-Nasa'i, kwa hadithi ambayo kaitoa Imamu an-Nasa'i na akasahihisha Imam Albani, an Abi Huraira, hadithi ambayo inatokamana na sahaba Mtume Abu Huraira radhiyallahu anhu qala, Abu Huraira Mwenyezi Mungu awe radhi naye amesema, man qala la ilaha illa Allah wallahu akbar, atakayesema la ilaha illa Allah Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahda, kisha akasema la ilaha illa Allah wahda, la ilaha illa Allah wala sharika lah, kisha akasema la ilaha illa Allah la sharika lah, la ilaha illa Allah lahul mulk wa lahul hamd, kisha akasema la ilaha illa Allah lahul mulk wa lahul hamd, la ilaha illa Allah wala hawla wala quwwata illa billah, kisha akasema tena la ilaha illa Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Muislam akasema dua hii ambayo kwamba tayari nishaisoma na anaifundisha dua hii Mtume alayhi salatu wasalam kwa kila ambaye kwamba atakuwa ana wingi wa madhambi, basi na akawa ni mwenye kudumisha kila wakati wake na kila siku yake kuyatamka maneno haya tuliyotangulia kuyanena. Maneno gani? Maneno mazito, ikiwemo kwamba yanatanguliwa na kalimatu tauhid, neno la tauhid la kumpokesha Allah tabaraka wa taala. La ilaha illa Allah wallahu akbar, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, wallahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa mno. La ilaha illa Allah wahda, na kisha akasema hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah peke yake. La ilaha illa Allah wala sharika lah, Zote zimstahiki Allah tabaraka wa taala. Kisha akasema la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala, wala haula wala quwwata illa billah, na hapana uwerevu wala hapana mbinu na ujanja, wala quwwata, wala hakuna nguvu za mtu yeyote, illa billahi, isipokuwa zote hizi ni kwa Allah tabaraka wa taala. Atakayesoma dua hii, Abu Huraira anasema yaqiduhunna khamsan, naye Mtume alikuwa akihesabu nazo mara tano. Yaqiduhunna khamsan, alikuwa Mtume akihesabu nazo mara tano. Ya kwanza akisema la ilaha illa Allah wallahu akbar, akifunga kidole chake cha kwanza. La ilaha illa Allah wahdahu, akifunga kidole chake cha pili. La ilaha illa Allah wala sharika lahu, akifunga kidole chake cha tatu. La ilaha illa Allah lahul mulku wa lahul hamd, akifunga kidole chake cha nne. La ilaha illa Allah wala haula wala quwwata illa billahi, akifunga kidole chake cha tano. Abu Hurairah asema yaqiduhunna khamsan, Mtume alikuwa akifunga nacho, akihesabu nacho, akihesabu dua hii Mtume alayhi salatu wasallam mara tano, biasbihi, kwa vidole vyake. Thumma qala, kisha Mtume akasema man qalahunna, yule atakayesoma dua hizi, man qalahunna, yule atakayenena dua hizi, fi yaumin, katika siku yake moja, au fi lailatin, au katika usiku wake mmoja, au fi shahrin, au kwa mwezi, akasema mara moja dua hii. Ima Muislamu atasoma dua hii mchana wa siku yake, au Muislamu atasoma dua hii usiku wa siku yake, au Muislamu atasoma dua hii kwa mwezi mara moja. Thumma mata, kisha akafa baada ya dua hii, ima amesoma mchana, ima akaisoma usiku, au kwa mwezi mara moja. Thumma mata, Mtume anasema kisha Muislamu huyo akafa baada ya dua hii. Thumma mata fi yawmin fi dhalika al-yawm, kisha akafa katika siku hiyo, au fi tilka al-laila, au akafa katika usiku huo, au fi dhalika shahr, ama akafa ndani ya mwezi huo aliosoma dua hiyo aliyosoma. Ghufira lahu dhanbuhu, Mtume anasema anasamehewa dhambi zake. Ghufira lahu dhanbuhu, anasamehewa dhambi zake. Man kana lahu kathiru dhunub, yule atakayekuwa ana wingi wa madhambi, falyaltazim hadha dua, basi na ashikamane na dua hii, kama alivyonukuu na kama alivyonukuu Abu Huraira na kama alivyotaja Mtume alayhi salatu wasalam, ya kwamba Muislamu kwenye siku yake moja ama usiku wake mmoja ama mwezi wake mzima akawa atatamka dua hii, la ilaha illa Allah wallahu akbar, kisha akasema la ilaha illa Allah wahda, la ilaha illa Allah wala sharika la, la ilaha illa Allah lahul mulku wa lahul hamd, la ilaha illa Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Muislamu akasoma dua hizi, ima ni usiku wake au ni mchana wake au kwa mwezi mzima, akasoma mara moja, Mtume anasema ghufira lahu dhanbu, anasamehewa dhambi zake. Wallahu almu'in walmusaddiqu. Watukufu Islam, wasia adhim anatuhusia Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam, mauidha nzito anatupea Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam, ambayo anatakiwa Muislamu ofa hii ashikamane nayo, aikumbuke ofa hii kila wakati wa siku yake, na aitazame dua hii kila siku ya usiku wake, na aikariri dua hii kwa mwezi walau mara moja. Na akifanya hivyo Muislamu kwa utukufu wa dua hii na kwa utukufu wa kalma la ilaha illallah aliyozidi kuitamka mara tano, la ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wahda, la ilaha illallah la sharika la, la ilaha illallah lahul mulk Wa lahul hamd, la ilaha illa Allah, wala hawla wala quwwata illa billah. Mtume anasema ghufra lahu dhanbu. Muislamu akasoma dua hii kwenye mchana wake mara moja au usiku wake mara moja au kwa mwezi mara moja, anasamehewa dhambi zake, anasamehewa dhambi zake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabahu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir jami'a mawta al-muslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyya wa matu ala dhalik. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum waghsilhum bil ma'i wal thalji wal barad wa naqihim min al khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas. Allahumma ij'alna muqimina as-salah. Allahumma ij'alna muqimina as-salah. Allahumma ij'alna muqimina as-salah. Allahumma hadha ad-du'a falaka al-ijaba. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuruhu yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.